Hello, hello, mambo wa Kenya. Mko aje wale mmevisit Kaluma Boy, thank you very much guys. Mmetu represent wala hatujafika. You've shown that boy love. By the way, kijana mmemtembelea vizuri. Naona mmefanya mambo. Hiyo ndo spirit kila mtu anafaa kuwa nayo by the way. Vile mmepromote kijana hata iwasahau. Yaani Wakenya wamefanya vizuri. Pastor Ben, congratulations manzi. Huyu kijana mmemshikilia mkono, mmemfanyia shopping, naona pia mmemwekea hata kazi. Kuna wale wamepromise kumpeleka hata shule. Guys, you have done wonders. Mmefanya vizuri sana. Yaani nimeangalia hadi nikatoka na machozi bro. Wakenya wamefanyia kijana vizuri sana. Eh, umeiona kitu imefanya vizuri ndio unatamani ufanyiwe pia. Hata I wish ningekuwa na uwezo pia mimi ningeenda huko. At least kupromote kijana. As a fellow Gen Z wamefanya vizuri. Watu wakifanya vizuri tunasema asante. Wakifanya vibaya pia tunachapa viboko. Safaricom najua walijaribu kufunga network. Kenya Power walijaribu kuzima stima, but hiyo yote ni mambo ya Kasongo. Lakini all in all, Kenya wamefanya kitu mzuri. Kijana amesaidiwa. Let's hope kijana sasa ataendelea hapo, pengine babake atapona. Na watu wa familia msijaribu kuingilia huyu kijana. So wakati alikuwa anateseka hamkuwa. Sasa hii asionekane ndo anaendelea, ndo mnajitokeza. So family members, keep off. This boy belongs to the Gen Z. Kaluma Boy belongs to the Gen Z from now with his father. His father is our father. Na wazazi mjifunze, wakati utasaidia watoto wako ukiwa kwa shida utasaidiwa pia. So pia kama wazazi, hope mmelearn something. Moreover, tunasema umefanya vizuri. Pastor Ben, umefanya kitu mzuri sana bwana. Wewe ndo the real pastor wa ma Gen Z. Sisi kama ma Gen Z tunasema asante sana Pastor Ben.